Twende katika ukurasa wa 23. Tusimame pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa takatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Ukurasa wa 26. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, umwongoze rais wetu.
Umpe hekima na haki yako.
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu.
Na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti ilivyo kando kando ya maji.
Tupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie tuwe chumvi ya dunia.
Na kama nuru ya ulimwengu.
Utukufu wako ujaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Tupate sala ya siku ambayo ni Jumapili ya Mitende, inapatikana ukurasa ule wa 577. Hosana mwana wa Daudi, Hosana mfalme wa wafalme, ambaye kwa ajili yetu na kwa wokovu wetu alikubali kusalitiwa na wenye dhambi, na kwa hiari alijitoa mwenyewe kuwa mkate wa uzima. Utujalie kwamba tukufuate kwa kweli na kwa mioyo meupe, kwa kujitolea kama ulivyotufundisha. Amen. Ukurasa wa 28, sala ya kuomba amani. Ee Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukutumainie ulinzi wako, tusiogope nguvu za adui wote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema, tushirikiane sote hiyo aya ya pili. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele,
Uliyetujalia kuiona siku hii salama,
tulinde leo kwa uwezo tusianguke katika dhambi,
wako mkuu, wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini
Mataifa yote yanakuabudu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakuabudu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambayo kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu, tukimkumbuka askofu wetu wa jimbo la Mombasa na makasisi na mashemasi na watu wote uliowakabidhia, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya maombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tuchukue dakika 3 ukaweze kumwambia Mungu jambo. Umeingia kwa nyumba ya Bwana na yale ambayo umeyabeba, ni wakati ukapate kumpa Bwana, maana anasema tumtwike fedha zetu zote, yale tusiyoyaweza yeye anatuwezesha, ili tukapate kuendelea na safari ya wokovu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba uwapokee. Wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na uwashirikisha amani yako milele.
Amen.
Tushirikiane sala ya Krisostomu Mtakatifu. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tupate wimbo wa sadaka.
Wimbo wetu wa sadaka ni wimbo wa 100.
Ati kuna mvua njema. Kuna mvua njema.
Tupate sauti ya 100, hatujauimba.
Njema ya yenye neema, watu wanaona vyema, Bwana uninyeshe. Na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Niite Baba mwema, nami nimezama, imani za daima, Bwana uninyeshe. Na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Niite Yesu mwema, niwe nawe daima, natamani kukuandama, Bwana unichukue. Na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi,
Bwana unichukue. Sipi Mpaji wa uzima, nawe shahidi wa wema, Bwana wema uni. Oh, nami, na mimi, na mimi, oh, nami, na mimi, na
Ulinena na wana wa Israeli na ukawaambia ya kwamba wasije mbele zako mikono mitupu. Tazama watumishi wako wamesogelea madhabahuni pako, wamebeba sadaka kwa mema uliowatenda wiki mzima. Mwana wa Mungu, ningependa kuwaleta mikononi mwako, ndiposa vyenye wamesogelea mbele zako wakibeba sadaka, Jehova ukapate kuwa nao katika jina la Yesu Kristo, ukawatimizie mahitaji yao kupitia ili sadaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Katika familia zao nimekuita mwana wa Mungu, ukaleta msaada wako wa kipekee katika maisha yao. Mfalme wa ajabu, huenda ukashuke katika jina la Yesu Kristo. Na hii zaka ambayo imeletwa madhabahuni pako tunaisafi na damu ya mwanao Yesu Kristo. Endapo fanya kazi yako katika madhabahu yako, acha ikakubalike na ikawe imesafishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na haya tunaomba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Ningependa kuwajulisha ya kwamba Jumapili ijayo sitaweza kuwa nanyi, nitakuwa nimesafiri nyumbani kusherehekea Easter holiday. Nawatakia msherekee holiday njema ya Easter. Yesu akifufuka afufuke pamoja nanyi na upate uhakikishe umefufuka pamoja na yeye. Sawa?
Amen.
Usibaki wapi? Kaburini. Bwana wabariki na watende mema.
Amen.
Upeleke salamu zetu za upendo kwa kanisa lako la nyumbani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupate chorus ili tukaweze kutoa love offering kwa sababu ya msiba ule tuliopata wa mtoto wetu.
Imba chorus.
Na vile nimesema tutatoa, na tena nataka nione list kwa foto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione majina ya wana kwa punda, sio wale wanaotoka Mikindani. Wale wa Mikindani wako sawa, lakini wale wanaotoka katika community hii ndio wamekuwa mkono birika. Haukunjuki, haunyoshi, uko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiweka mazuri bado uko hapo hapo. Amen.
Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema.
Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Bwana, ni mwema, yu mwema,
Yu mwema Yesu, yu Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tazama mfalme wa amani, tunakabidhi matoleo haya mikononi mwako, yakiwa Bwana ni matoleo ya upendo kwa ajili ya kanisa lako. Watu wako wameguswa kwa ajili ya kusimama na dada yetu Karo. Baba wa mbinguni, matoleo haya yakanene mema maishani mwao, ili Baba wa mbinguni, kama jinsi ulivyoahidi ya kwamba atakayeonyesha upendo kwa mwenziwe ametimiza sheria yako. Basi Mungu wa neema, endelea Bwana kuimina neema hiyo juu ya maisha yao wote walioguswa na hizi dhabihu Bwana, zikapate Bwana kumfariji Karo kwa njia ya kipekee, na ni katika jina teule ya Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru kwa kuweza kufanikisha ibada hii. Mvua leo imekuwa na changamoto, lakini naona tu Bwana ametuwezesha, na hata kama hatukwenda mbali tumeweza kutembea na tukafanikisha ibada yetu kwa siku ya leo. Mungu awabariki. Nataka kusema hivi, tunaenda kutamatisha ibada yetu siku ya Alhamisi kuanzia saa 11 tutakuwa ni ibada. Ni sisi Waanglikana Thursday tunakuanga na ibada. Kwa hivyo tutakuwa hapa jioni sote, mwambiane wale ambao hawajakuja. Ikifika hiyo Friday, Ijumaa saa 4 tutakuwa na ibada, kwa sababu ni Good Friday na ni siku ambako tunakumbuka Kristo vile alivyosulubishwa pale msalabani. Kwa hivyo nawakaribisheni nyote kwa ibada hiyo, tuendelee kuiombea, na hata tunapoelekea kufufuka kwa Kristo, Bwana awe pamoja nasi, atujalie uzima, atujalie amani, ili tukapate kuona siku hiyo. Haleluya. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, tulipoanza tunakushukuru maana umeachilia Bwana uwepo wako, na hata Bwana ukatuliza mvua ile ilikuwa imetutangulia tangia usiku hadi masaa ya asubuhi. Tunakushukuru kwa mvua hiyo, tunakushukuru kwa mambo mengi ambayo umepata. Bwana Yesu, napenda kukushukuru kwa yale yote umetutendea wiki hii. Tazama Bwana, tulikuwa na msiba na Bwana ukatuwezesha kama kanisa. Asante Bwana kwa mtumishi wako Karo, mahali alipo, endelea kumtia nguvu, endelea Bwana kumfuta machozi, endelea Bwana kumpa motisha wa kuendelea mbele na maisha. Mikononi mwako Bwana tunamweka pamoja na familia yake. Kristo mkumbuke na uendelee kumsimamisha. Asante Bwana kwa wiki ambayo iko mbele yetu. Tazama ni wiki takatifu tunapoelekea yale ulioyapitia. Bwana Yesu, tutie nguvu. Naomba uzima kwa kila mmoja, naomba amani na uwepo kwako maishani mwao Jehova. Napoachana mahali hapa, naomba Bwana kila mmoja akaende nyumbani kwake kwa amani, kazi wanazofanya, biashara na hata kazi za kibinafsi walioandikwa. Bwana, nataka nikuone ukiwabariki, maana wanapobarikiwa Bwana tena wanarudi katika nyumba yako hii kukuletea fungu lao la 10 na hata sadaka za hiari. Wasaidie Bwana, tukifunga kila roho za vilio Bwana, wale wameingia na magonjwa, nyosha mkono wako wa uponyaji. Mateso si sehemu yao, maana Bwana ulimaliza yote pale msalabani. Nami Bwana ninakualika, amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote ikawe juu yao, iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Amen. Tupate praise watu tamatishie tukitoka.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kidogo tu.